Wasomaji, kuna hizi makamati tatu, msomaji yote akianzia lazima atakuwa amepata vizuri tu, wote mmesoma vizuri. Ukianza na Bayat, ummul maqamat, Bayati ummul maqamat ina aina njia zake 12. Ukianzia hiyo ukiingia na awali umepasi, ukija umeingia rasti. Kinyume cha hapo mishipa ya shingo inaondoka. Kwa hivyo ala kule hali, vijana wetu hao wote hawa wametoka hapa kwetu, wote hao. Na Sheikh Adam kazi yake ndio hii. Wakashibuka hao wakina Farhan, Rajab Farhani, yuko wapi? Wote nasemea, yani mfano wake wamechukua naji hii kwa Sheikh Adam kabisa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja tena watu wengine kupita kwa Nuruddin au nani? Na nimesema hapa Sheikh Adam hawa wote ni wanafunzi wake, huyu na mabwana hao wawili, hebu simameni hapo, maana leo apate thawabu zake mzee wetu kamili. Hamsomi, lakini wakuoneni watu wanadhani hawa mkiona kule BAKWATA makao makuu wametoka kule, hawa wame training ya Sheikh Adam amewadarib, yani wasomesha, kuwafundisha mabwana, wanasoma kwa sauti moja wote wawili, wanafunzi wa Sheikh Adam hao. Ndio hii ilikuwa hamjui, kaeni chini. Nikasema hapo leo 10 hapa hatuwezi kuwapa wote. Hao sura moja, wanavaa pamoja, wanasoma pamoja, wanafunzi wa Sheikh Adam ameanza nao vile vile. Kwa hivyo inshallah sitaki turefusha, muda umekwenda, tunampa Dr. Sheikh Alhadi, lakini kikubwa nachosema mimi, Sheikh Adam amefuzu duniani na akhira. Nini kufuzu kwake? Alijitupa kwa Mwenyezi Mungu akamtumikia. Kajitupa kwa Mwenyezi Mungu akamtumikia. Asomesha Qur'ani miaka 60. Alipokuwa katika kitanda hapo tunamuuguza kabla ya kufa kwake kwa siku 3. Angalieni video ile alikuwa anasoma Suratul Durar juu ya kitanda akisoma pale, akimswalia Mtume. Wamechelewa wala hawezi kufaulu wale ambao wakitaja Mtume wachukia. Kuna shekhe mmoja ametangulia akhera, simtaji jina lake, wote tunamjua. Alinijia katika ndoto akamwambia, shekhe, kilichonifanyisha niingie peponi huku maulidi. Maulidi nasema hapa msikitini, na tafsiri ruya, taabiri ruya, tafsiri ya ndoto utakwambieni, soma Ibn Sirin utakwambia neno lolote akikwambia mtu kwa akhera, yani hilo ni kweli. Kwa sababu gani? Uongo hakuna uongo, akhera hakuna rushwa. Ufaulu basi tupate naji ya Sheikh Adam kama vile. Nilisema pale Kichangani, alitafsiri aya moja kwa vitendo, tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Sitoi mawaidha, nakumbusheni hili muondoke nalo. Akhera na pepo imewekwa kwa mtu asiyejikweza, asotaka makuu, akajishusha akanyenyekea kwa Mtume Muhammad. Akija fakiri husimama, akatoa kishari chake akamtandikia Ibn Umm Maktum, ama marhaban marhaban ya Ahmad, sallallahu ala Muhammad.